Somo ambalo nitatoa kwa kweli ni sawa mfano mmoja tu, kwa sababu tunakuwa ndani ya haya mafundisho makubwa juu ya kuwa na kufanya wanafunzi. Nabii Eliya, Wayahudi wanamtaja Eliyyahû au kwa kifupi wanatumia Eliya, lakini hili jina lake lenyewe inakuwa sawa programu ya kazi, kwa sababu jina lake linamaanisha ya kwamba Bwana, Bwana Yahweh ndiye Mungu, na hili jina tu inakuwa sawa programu kubwa ya utumishi wake. Huyu Elisha, Mungu ni wokovu wangu, jina lake pia nalo lina maana nzuri, au Mungu anaokoa, Mungu ni wokovu wangu. Utumishi wake uko tofauti sana kidogo na utumishi wa manabii wengine. Nabii kama mwenye kutoa neno la Mungu inakuwa karakteristiki mkubwa ya nabii, anasema mahali pa Mungu. Elisha anaonekana sawa mtu anayetenda miujiza. Nilifurahia wakati tunazungumza juu ya hili somo la kufanya wanafunzi, kwa sababu Elisha ni mwanafunzi wa Eliya, kusema maneno fulani. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utokalo nikutendee, kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, nakuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiona nitakapoondolewa kwako utalipata, la kukuona hulipati. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Asimuone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Katika hii uhusiano, ushirika ya Eliya na Elisha, nimependelea kufuatana na somo letu kusema maneno matatu. Neno la kwanza, nimeona Eliya na Elisha walisafiri pamoja. Ukisoma hii sura yote utaona jinsi wametokea huko Gilgal, wamefika Bethel, wameendelea Yeriko, wameendelea mpaka kuvuka mto Yordani. Na kila wakati, kwa kila hatua walifika, Eliya alimwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, kaa hapa Elisha, mimi naendelea upande mwingine. Na Elisha alikuwa akimjibu, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Wakaendelea kufanya safari pamoja. Hata kama Elisha amefanya kazi nyingi, Elisha amefanya kazi nyingi, lakini generation hakufikia kimo cha Eliya. Ni ajabu kukutana Elisha anatajwa mara moja mu Agano Jipya tu. Agano Jipya Elisha anatajwa limoja ndani ya kitabu cha Luka. Lakini Eliya tunamwona hata anakuwa karibu na Yesu kwa mlima. Na mara nyingine maandiko mengine inamuona ikifananisha Eliya na Yohana Mbatizaji au inamfananisha na Yesu mwenyewe. Kwa hiyo hakufikia hiyo kimo. Kwa mwisho, Eliya na Elisha kama mfano ya huduma ya kufanya wanafunzi ni kutuambia ya kwamba relation ya mwalimu na mwanafunzi haiko ya cheo. Sisi wote tuko manabii. Elisha ni nabii na Eliya ni nabii. Haiko relation ya cheo, haiko relation ya ukubwa, ni huduma ya kiunabii. Kutoa neno la Mungu na kuishi neno la Mungu kwa uaminifu. Mungu awabariki.
Tunaendelea kwa sababu ni somo moja. Lengo la somo hili ni kujaribu kuelewa mfano wa Yesu mwenyewe katika huduma yake ya kuelekeza wanafunzi. Neno la kwanza, kufanya wanafunzi katika mazingira ya Wayahudi kwa wakati wa Yesu, ili tuone kama Yesu aliiga au kama ana mbinu zake za mpekee. Kufunza wanafunzi ilikuwa jambo la kawaida katika mazingira ya Uyahudi. Tangu nyakati za zamani tumesikia yale ambayo ilikuwa inafanyika kwa wakati wa Agano la Kale. Wayahudi waliendelesha imani yao na ukumbusho wa Torati kizazi kwa kizazi kupitia kufunza wanafunzi. Warabi walitengeneza maandiko mengi na walikusanya wanafunzi wengi ambao waliendelea hata kuwa walimu wa wanafunzi wengine. Ninaweza kupita nikisema Yesu aliita yeye vile vile watu kuwafanya kuwa wanafunzi wake. Tofauti na walimu wengine, Yesu tunaposoma maandiko matakatifu katika Agano Jipya, yeye alifundisha watu nje. Hakukuwa katika nyumba fulani ambamo anapokea wanafunzi. Alitembea nje. Alienda katika miji na hasa katika vijiji alitembea. Kwa hivi anaweza kusema katika Mathayo sura 11 shairi 28 hadi 30, anaweza kusema na wale ambao anawaita kuwa wanafunzi wake. Anaweza kusema, kujeni kwangu ninyi wote. Ninaendelea, tieni nira yangu juu yenu na mfundishwe nami, kwa sababu nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nira anayotaja ni ile sheria yake. Mara mingi tunasoma hapa mbaya, tunawaza kama anataja mizigo ya dhambi. Hapana, watu walikuwa wamebebeshwa mzigo wa sheria nyingi. Anaambia wanafunzi wake, mtu akiwa mwanafunzi wake wangu achukue msalaba wake. Pale vile vile mara tunaelewa mbaya, tunawaza kama ni msalaba wa magumu. Ukiwa na gumu basi subiri, ni msalaba wako. Hapana. Kwa wakati ule wa Waroma, tangu wakati wa Waperse, ulipoona mtu anapita katika mji anachukua msalaba wake, ni kusema anaenda kufa. Hivi anaambia wale ambao wanakuja kwake kama wanafunzi, mtu hawezi kuwa mwanafunzi wangu kama hakuchukua msalaba wake. Yaani hakufa kwa dunia ya dhambi, na anaishi katika upya wa maisha kama yule ambaye amefufuliwa pamoja na Kristo. Basi wakati mdogo, ninawashukuru kwa kunifuata na Mungu awabariki.